Asiyeshindwa, Mungu mwenye uweza, yeye anaweza. Napotamkaga nasema tutakuwa na magorofa hapa, wengi wanashangaa, lakini najua kwa Mungu yanawezekana. Kwa mwanadamu yanawezekani, kwa Mungu yanawezekana. Na kwa sababu kanisa hili litajaa, watu wanashangaa. Najua inawezekana kwa sababu namtumikia Mungu asiyeshindwa. Na wewe leo toka na imani kwamba inawezekana. Usiangalie watu, uangalie Mungu asiyeshindwa kwa jina la Yesu. Haleluya tena. Yeye yasiwezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Toka na hili neno leo kwamba yanawezekana. Nilimwambia Mungu, mama yangu, baba yangu, ndugu zangu wasife kabla hawajaokoka. Na mimi nakwambia kwa Mungu imewezekana. Baba yangu kabla hajafa nimeongoza sala ya toba. Mama yangu sasa hivi kaokoka. Haleluya! Yanawezekana. Walikuwa ni walevi, lakini kwa Mungu anawezekana. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Amen.
Wakati mmoja hata nimalizie, nikasema kwa imani tu, watoto wangu mimi hawatasoma Senti Kayumba. Waacha sasa waje watatu. Haleluya. Unaangalia kwamba itakuwaje, lakini Mungu hajawahi kuniacha. Mungu amefanya njia, yanawezekana. Haleluya. Yanawezekana. Haleluya. Nipunge na hii mkono, inawezekana. Sasa asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, haijalishi uko kwenye hali gani, unaye Mungu mkubwa. Wale wanajua Mungu wao watatenda mambo makubwa. Nataka utende mambo makubwa, kwa maana una Mungu mkubwa anayeweza. Usiangalie tatizo lako ulilonalo, usiangalie elimu yako, usiangalie cheo chako, usiangalie pale ulipo, mwangalie Mungu anayeweza mambo yote, Mungu asiyeshindwa. Mungu hatakuhurumia kwa sababu una shida nyingi. Mungu hatakuhurumia kwa sababu unalia sana. Mungu anaangalia kwamba unaamini nini, kwamba anaweza. Asubuhi ya leo amini kwamba Mungu anaweza. Ukiamini inawezekana kwa sababu yeye anaweza. Haleluya. Sema tena amini. Mwambie mwenzako, mwambie kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu, hebu simama mwambie mwenzako, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Haleluya. Haijalishi wapitia wapi, sema kwa Mungu, kwa Mungu inawezekana. Haleluya tena, sema kwa Mungu inawezekana. Haleluya. Weka mikono yako juu kila mmoja pale ulipo. Wewe unanifuatilia pia kwa njia ya mtandao. Kama kuna chochote unachomwamini Mungu asubuhi ya leo, sitakuita hapa mbele. Lakini nataka niombe na wewe. Nataka uombe kwa dakika hizi chache kila mmoja. Mwambie Mungu, nahitaji ufanye. Hakuna linaloshindikana, funga macho yako. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Mungu ametenda mambo makubwa sana. Mambo ya ajabu Mungu amefanya. Na asubuhi ya leo nataka na wewe ukawe na historia ya kusema kwamba Mungu amenitendea. Na sina wasiwasi na Mungu. Sina mashaka na Mungu. Yeye anaweza, hakuna jambo lisiwezekana. Yale madaktari wameshindwa, yale wewe umeshindwa. Leo tumwambie Mungu, weka mikono yako juu, kila mmoja juu kabisa, mikono miwili, mwambie Mungu, anza kuomba, mwambie Mungu. Na wewe unanisikiliza kwa njia ya mtandao, mwambie Mungu, nataka niombe kwa ajili yako. Omba na kuomba sasa, mwambie Mungu kile ambacho unataka Mungu akutendee. Omba kwa sauti, kila mmoja, siwasikii mkiomba. Mwambie Mungu katika jina la Yesu. Omba kwa sauti kile ambacho unachokihitaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kwa yale yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Ee Bwana, naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa mwenye hitaji lake, ee Bwana, ninaomba Bwana umpe hitaji lake, umsaidie Bwana, umtetee Mungu katika jina la Yesu.
Nikisema zile roho zote Mungu roho zote za zote za roho za kushindwa Mungu zikatulia Kristo. Mungu jaza imani na Mungu atakujilia, Mungu atakuongoza.
Naomba kwa ajili anahitaji watoto, kama sa apokee sawa sawa na hitaji lake.
Mungu sema Mungu baraka zako, sema Mungu pokee Mungu, Mungu baraka zako.
Naomba kwa ajili anahitaji visa, naomba kwa ajili anahitaji mtaji, naomba kwa ajili anahitaji kazi, naomba kwa ajili Bwana wanahitaji watoto, wapokee kwa jina la Yesu, wapokee kwa jina la Yesu.
Mungu atakushindia mbele za maisha yetu. Wewe ni Mungu, kila siku. Mungu Mungu kwa damu ya Yesu Kristo.
Wanakuhitaji viwanja, wapokee kwa jina la Yesu.
Vita
Wanakuhitaji hela za kujenga, za kumalizia, wapokee kwa jina la Yesu.
kuongoza. Kila hatua ya tunakwenda kuomba Mungu.
Mungu wewe unaweza fanya yale mwanadamu hawezi kufanya, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunaenda kuwa Mungu ni Mungu.
Fanya yale mwanadamu hawezi kufanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Kaburi. Atakushindia.
Mungu tunaomba tukiamini katika jina la Yesu.
Mataifa wote hakuna mwanadamu Mungu.
Kila mmoja aseme amen.
Amina tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dakika chache hizi hapa nataka tufanye maombi. Asante kwa mtandao.